Chini ya ukufunzi wa Santiago Santos, kikosi cha Uhispania cha raga ya wachezaji 15 Los Leones kina ari ya kutoa mechi yao ya kupimana nguvu dhidi ya Simba ya Kenya siku ya Jumamosi. Mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Moses Wahisi na taarifa zaidi.
Chini ya ukufunzi wa Santiago Santos, kikosi cha Hispania cha raga wachezaji 15 kina ari ya kutoa mechi yao ya kupimana nguvu dhidi ya Simba ya Kenya siku ya Jumamosi katika uwanja wa RFUEA. Kikosi cha Hispania kinashikilia nafasi ya 19 kwenye jedwali ya msimamo wa raga ulimwenguni na ari yao ni kulaza vijana wa Jerome Powaters.
It is not about that we have played Namibia and we beat them that it's going to be more easy or more difficult or it's have any special motivation. The motivation is always to perform well and to win at international.
We didn't have a lot of time to prepare the match, but the good thing is this is not a lot of new players. We have trained before, almost the player we trained before already, so we know already each other.
Katika mechi yao hivi majuzi, kikosi cha Hispania kilipata ushindi wa 20 dhidi ya 3 ya Namibia, na matokeo hayo yanawapa motisha kabla ya mechi hiyo ya kupimana nguvu.
We are waiting a team who plays very fast, especially when they have the ball and they have the space. It's very dangerous for us. So we will try to just close all those spaces and stay very focused in defense and just cut also their offload because they play very good with the hands.
I expect they try to play from everywhere, to counter-attack, to play a very expansive game, and they play a very well-structured game from set pieces.
Kenya nayo inatarajia kuendeleza safu ya matokeo mema nyumbani. Samuel Motari, mchezaji wa Pan African Strathmore Leos, amejumuishwa katika kikosi cha Simba, hii ikiwa ni pamoja na Edwin Achayo ambaye anarejea baada ya kuuguza jeraha kwa muda. Wilson Kupondo naye anarejea kikosini, huku Kenya ikiwa inataraji kung'aa nyumbani. Kikosi cha Kenya kinatarajiwa kupanda katika jedwali ya msimamo wa raga ulimwenguni, lakini wadadisi wa raga wanasema kuwa mechi hii itakuwa ni ngumu zaidi, haswa ikionekana kuwa kikosi hiki cha Uhispania kiko katika nafasi 11 mbele ya Kenya. Moses Wahisi, KTN Michezo.